Thank you for joining us today. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. May you enjoy these messages of Christmas from men and women of God. God bless you as you listen.
Anatupangia mambo mzuri akitusaidia kuelewa matukio ambayo yalitokea kabla ya Yesu kuzaliwa, na anatupangilia vizuri sana kwa utaratibu. Ni kama tungekuwa tunaongea na watu wengine wangesema mutaratara. Ametupatia mutaratara wa vile mambo ilikuwa kabla ya Yesu kuokoka, kuja kuzaliwa, I mean. So Ngasheru, mutaratara ni lugha ya kwenu ama ni Kiswahili? Hiyo ni lugha ya kwenu. Mutaratara, mpangilio. Alitupangia vizuri ndio tuelewe. So anasema kwamba wakati huo Yesu akikaribia kuzaliwa, kulikuwa na amri ilitolewa, na ni amri, sio ombi, amri. Na ilitolewa na mtu anaitwa Kaisari Augusto. Huyu ni mtu mkubwa sana katika serikali ya Kirumi. Akasema kwamba watu wote katika ulimwengu waende wakasajiliwe. Wakati huo Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Rumi. Hiyo Rome ilikuwa imetawala karibu Europe yote, hiyo mataifa yote. Ule mtu alikuwa anaitwa Alexander the Great alikuwa amepiga hiyo manchi zote na akaziweka chini ya utawala wa Kirumi. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Kirumi na hawakuwa na sauti. Wakiambiwa haya watu wote waende wakasajiliwe, ilikuwa ni lazima. So sherehe hii ikawa kila mtu anaenda kusajiliwa kwao katika mji wa kwao. Na nilikuwa ninataka kuifanya ndio tuelewe. Sijui kama unajua kwenu wewe, kuna watu ambao hawajui kwao. Sijui kama unajua town ya kwenu ama kaunti ya nyumbani. Sasa kama ingelikuwa ni wakati huo, ungeenda kwa hiyo town ya nyumbani ama hiyo county headquarters ya kwenu. Kule umezaliwa, sio kule unafanya kazi, uende usajiliwe. Sasa mimi, wacha niwaambie ukweli, mimi natoka Machakos. So ningefunga safari niende Machakos, niende nisajiliwe na labda nirudi. Kuna wale walihitaji kwenda mbali, kama tu vile iko hapa. Kuna watu hapa wanatoka kaunti za mbali, kama wale wanatoka Kakamega, sitaki kusema wainue mikono. Kuna wale wametoka na huko Uasin Gishu, kuna wale wametoka Bungoma, kuna wale wametoka wapi? Wewe unatoka wapi?
Kitale.
Kitale. Okay, sawa. Kuna wale hawangebahatika kwa sababu wangehitaji kusafiri sana, na labda huko hawana makao, inabidi watafute mahali pa kulala, watafute labda hoteli ama watafute guest house ama waende wakae na watu wa kwao ili waweze kumaliza hiyo shughuli na ndio warudi.
Siwezi sema mbali mbali.
Haya, wacha turudi kwa Joseph. Joseph tunaambiwa naye pia alikuwa na hiyo safari, na yeye alikuwa anaenda katika mji unaitwa Bethlehemu, kwa sababu yeye alikuwa wa hiyo ukoo wa Daudi, na ukoo wa Daudi mji wao ulikuwa ni Bethlehemu. Na tunaambiwa kwamba hakwenda peke yake, alienda na Mariamu ambaye alikuwa anamchumbia, naye alikuwa ako na mimba. So hapo ndio nimesema lazima kwanza tuweze kuhakikisha tuko sawa, kwa sababu Yusufu alikuwa anatarajia kuoa Mariamu, na kabla hiyo sherehe ya harusi haijafanyika, Mariamu alipatikana akiwa na mimba. Na ibada ya pili niliuliza wazee waniambie kama ungekuwa unachumbia mwanadada na wewe unajua hujamuguza na upate ako na mimba, kama ungeendelea na hiyo uhusiano ama ungechapa yeye makofi ama ungepeleka kwa Inooro useme huyu mtu alikuwa ako na hii shida. What can you do? Joseph alikuwa katika hiyo hali. Huyu ndio dada kabisa, na wanapenda Mungu, wameokoka na hajamuguza, mimba ndio hiyo.
Joseph, maandiko inasema alikuwa muungwana. Na kwa hivyo alipoona mambo imeanza kuharibika, alipanga hivi, atamwacha Mariamu pole pole kwa siri. Kuna wadada wamewahi kuacha pole pole, lakini haikuwa shida hii, labda ilikuwa shida ingine. Lakini nashukuru Mungu. Mungu ni wa mpangilio, Bwana asifiwe sana. Na alijua huyu jamaa ataenda. Huyu jamaa anaitwa Joseph, kwa sababu ya kile kimetendeka na bado ako innocent, atamwacha Mariamu na itakuwa vizuri. So Mungu akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia Joseph, mwana wa Daudi, usiogope kumwoa Mariamu mke wako, kwa maana ile mimba ako nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa ajili ya hiyo hakikisho, Yusufu akaamua kuendelea na mpangilio. So hapa wanapoenda kusajiliwa bado hawajaoana, lakini Mary ako na mimba. Na maandiko yanasema wakati walifika Bethlehem, wakiwa katika hizo pirika pirika za kusajiliwa, siku zake za kuzaa zikafika. Sasa saa ingine huwa ninashindwa kwa sababu gani Mungu anakubali mambo mengine itendeke wakati mambo si shwari. Lakini Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema all things work together for good to them that love the Lord, to them that are called according to his purpose. Mambo yote hutendeka kwa wema. So kuna shida hapa, na wale ambao hawajawahi kukuta kwa jambo kama hili labda hawataelewa kwamba hao ni watu wako ugenini, hawana hela, hawajapata room, na mtoto ndio huyo anakuja. Kitu kingine nilikuwa nafikiria ni kwamba were they ready? Walikuwa tayari kweli? Walikuwa wamenunua vitu ile inahitajika? Wale wanalea saa hii, sijui wakati mnatarajia mtoto mnahitaji kuwa na nini? Mnisaidie. Number one,
Diapers.
kwani wazazi hawako hapa? Kuna diaper. Nini ingine tunahitaji? Beshen, manguo, baby shower, ama siku hizi .com hawabebangi baby shower. Nini ingine? Aha, ilikuwa hivyo. Na swali langu ni kwa sababu hao watu walikuwa watu wa kung'ang'ana. Joseph alikuwa sio mtu ako na pesa sana. So labda hata wako tayari. Na hiyo ikawa inanikumbusha wakati tulikuwa tunatarajia mtoto wetu wa kwanza, tulikuwa tuko na shida nyingi sana za kifedha. Shida serious. Hii nikiongea mjue ni serious. Tulikuwa hatuna pesa. Na tukakaribia kupata mtoto, bado hatuna kitu. Tukakaribia sana, bado hatujanunua chochote. Na kwa sababu washirika wa hii kanisa ni wazuri, walikuwa wanatuulizanga maswali. Wanatuuliza, umejipanga? Umenunua sabuni? Mmenunua powder? Mmenunua napi? Mmenunua karai? Mmenunua manguo? Na mimi kwa sababu mimi ndiye kichwa, ndiye nilikuwa najibu. Nilikuwa nasema it is well. Wakiuliza kama sabuni iko, nasema it is well. Baby shower iko, it is well. Sasa ukisikia mtu ameokoka akikwambia it is well, jua tu vizuri it is not well. Hiyo ni lugha tu ya kukwambia wachia Mungu. Wachia Mungu afanye kazi yake. So labda Joseph na Mary walikuwa katika hali kama hiyo ya vitu hazijaingia vizuri, lakini mtoto lazima amekuja na lazima apokelewe. So kulifanyika nini wakati ambapo mtoto alikuja? Msiniulize walitoa nguo wapi, kwa sababu hata mimi sijui. Kile tunaambiwa ni kwamba wakati mtoto alizaliwa walimfunika na nguo za kitoto, labda walisaidiwa, na wakamlaza mahali kunaitwa hori la kulia ng'ombe. Why? Mwandishi anatuelezea sababu ya kumlaza kwenye hori la kulia ng'ombe ni kwa sababu kwa guest house hakukuwa na nafasi. Guest house ilikuwa full, na kwa hivyo kwa sababu ya jambo hilo Ilibidi wajipange na boma ya ng'ombe, kwa sababu kuna msemo ya kwetu inasema mahali pale pabaya panalala, unalala kukiwa usiku, ukifika asubuhi utaendelea na safari. So things were tough, mambo ilikuwa ngumu kwao kwa sababu hawakupata nafasi. Na so nikawa naangalia na shida, kwa nini hawakupata nafasi? Ni kwa sababu watu walikuwa na pirika pirika nyingi. Kuna wale wanaandikishwa, labda kulikuwa na mlaini kubwa, kuna wale wanaendelea na kufanya booking za hoteli, za guest house, kuna wale ambao wako na shamra shamra, labda pia kulikuwa na mashopping. Unajua ukienda mahali pageni kuna hiyo hali ya kufanya shopping, kutembelea marafiki, shughuli shughuli ile ambayo ninaita mihango.